Leah Nkya, ni mwenyekiti wa sasa wa Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, na ninayo heshima kusoma mbele yenu taarifa kwa vyombo vya habari ambayo tumeitoa leo hii JUKATA, na nitaanza kwa kusoma kwamba Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA likiwa ni miongoni mwa asasi za kiraia nchini limekuwa likishiriki na kushirikishwa katika kutoa mchango wa maoni na mapendekezo kwa serikali na umma wa Tanzania kwa lengo la kusaidia maboresho ya sera na sheria nchini. JUKATA hufanya tafiti na uchambuzi wa sera na sheria mbalimbali ili kuhakikisha kwamba inatoa maoni na mapendekezo yanayotokana na taarifa na uelewa sahihi na ushahidi katika kutafuta masuluhisho ya changamoto za kisera na kisheria hapa nchini. Kwa kuzingatia malengo yake hayo, mnamo tarehe 5 na tarehe 6 Mei 2024, JUKATA kwa kushirikiana na asasi nyingine za kiraia tulikaa pamoja na timu ya wataalamu kutoka wakiwepo wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, Twaweza East Africa, Kituo cha Demokrasia Tanzania, yani Tanzania Center for Democracy, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini na wataalamu wengine wa kujitegemea, na tukafanya mapitio na uchambuzi wa sheria mpya za uchaguzi ambazo zilipitishwa mapema mwaka huu 2024. Sheria tulizozifanyia uchambuzi ni pamoja na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 24, sheria ya masuala ya vyama vya siasa ya mwaka huu 2024, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliyoundwa mwaka huu 2024. Na uchambuzi huu ulilenga kutathmini ufanisi wa sheria hizi katika kuhakikisha haki na maadili ya uchaguzi yanafikiwa hapa nchini. Uchambuzi huu pia ulilenga kuonyesha matarajio na changamoto zinazotokana na sheria hizi zilizotungwa. Kwenye uchambuzi wa sheria hizi, sisi asasi za kiraia ambapo zimeongozwa na Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA, tumebaini baadhi ya vipengele ambavyo ni vizuri katika kukuza uadilifu, haki na imani kwenye chaguzi za hapa nchini, hasa kama hivyo vipengele vitatekelezwa kikamilifu, atakuwa uchaguzi unarudiwa. Ya tano, kuondolewa kwa ada ya kupata kadi za mpiga kura. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana shida na kadi yake ya kupiga kura anaweza kuipata bila kulazimika kulipa fedha yoyote. Alafu sita, upatikanaji wa makamishna wa tume kwa njia ya ushindani ni jambo jema pia tumebaini. Alafu la saba, wasimamizi wa vituo vya kupiga kura, yani kusimamia uchaguzi, watakuwa sasa wanalazimika kugawa kwa mawakala wa uchaguzi nakala ya fomu ya matokeo, yaani kwamba ni lazima kila wakala aweze kupata ile nakala ya matokeo ili kuhakikisha kwamba uchaguzi kilichotokea ni hicho na kila wakala anakuwa nacho. Kingine ni kuchukua hatua kali katika kushughulikia vitendo vya ukatili wa kijinsia wakati wa uchaguzi. Hilo nalo ni jambo jema tumelibaini. La tisa, masharti ya sera ya kuzingatia jinsia na ujumuishwaji wa kijamii miongoni mwa vyama vya siasa. Na 10, Kuongeza kasi ya kusikiliza na kutoa haki katika kesi za uchaguzi kwa kupunguza muda uliokuwepo hapo zamani ambao ingeweza kufika karibu miaka miwili na nusu, sasa unakuwa ni kati ya miezi 6 hadi miezi 12. Yaani haitazidi miezi 12, ambalo ni jambo jema. Lakini katika uchambuzi wetu vile vile tumebaini vitu ambavyo vitakuwa ni changamoto. Kwenye sheria hizi sisi asasi za kiraia ambazo ni AZAKI tukiongozwa na JUKATA tumebaini vipengele kadhaa vya sheria vinavyoibua au kuendeleza wasiwasi wa mashaka juu ya uthabiti na uadilifu wa mifumo ya uchaguzi katika kuhakikisha chaguzi zetu zinakuwa huru na za haki na za kuaminika nchini. Mambo haya yasipochukuliwa na kufanyiwa kazi yanaweza kuathiri vibaya uadilifu wa uchaguzi na imani ya Watanzania juu ya mifumo ya chaguzi nchini kwetu. Masuala hayo ambayo tumeyabaini kwamba ni ya wasiwasi ni haya yafuatayo. La kwanza, jambo la kwanza ni kuendelea na makamishna wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hakuonyeshi mabadiliko ya kuboresha tume ya uchaguzi. Nirudie, ni kwamba ya kwanza ni kuendelea na makamishna wa sasa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi hakuonyeshi mabadiliko ya kuboresha tume ya uchaguzi ili kuwa tume huru. Pili, kukosekana kwa sheria maalum ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa kama inavyotakiwa na kifungu cha 10(1)(c) cha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kunaibua wasiwasi kuhusu uhalali wa uwazi wa uchaguzi. Kwa maana ilitakiwa mpaka sasa, kwa vile sheria hii imetungwa mwezi wa tatu na ilikuwa tayari, ilitakiwa kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa unafanyika Novemba, ilitakiwa hadi leo kuwe tayari ile sheria inayoelekeza jinsi ambapo hii Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itasimamia uchaguzi iwe imekuwa tayari, ili kuanzia mwaka huu uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Tatu, kutumia watumishi wa umma kwenye shughuli za uchaguzi kunashusha imani juu ya uadilifu wa uchaguzi. Nne, kanuni ya kuamua mshindi wa matokeo ya urais kwa kuangalia kwenye kura nyingi, hata kama kamzidi mwenzake kwa kura moja, na kumtangaza huyo aliyeshinda kwa kura moja wa kiti cha urais, kunadhoofisha uhalisia wa uwakilishi wa wananchi. Nieleze kidogo hapa kwamba nchi yetu hii ni kubwa, ni nchi yenye watu milioni 60 kwa sasa. Alafu tunaweka kwamba katika wagombea wa urais ambaye atakuwa ni rais ni yule ambaye atamshinda mwenzake kwa kura moja. Tuseme kwa mfano vyama vyote 20 vinagombea, vinasimamisha mgombea wa urais, vyama vilivyopo sasa hivi, na ushindano unakuwa ni mkubwa sana kwamba hakuna chama chochote kimepata 50%. Labda chama kilichopata ushindi mkubwa sana kimepata labda 30% ya kura. Kweli Na aliyomfuatia labda akapata asilimia 29 na kitu kama hicho. Huyo aliyopata asilimia 30 tunaweza kusema kweli ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati akupata kura za asilimia 50 ya Watanzania. Kwa hiyo kutakuwa na, kama taifa tukiendelea na hii sheria, hatutakuwa kweli huo uchaguzi wetu ni huru, kwamba anayekuwa mkuu wa nchi amekuwa amechaguliwa na wananchi walio wengi wa taifa letu. Hiyo ndio tunataka kusema hiyo kwamba hicho hapo tunakiona ni udhaifu mkubwa unaohitaji haraka kabisa serikali ichukua hatua, kuwe na mabadiliko bungeni kabla hatujafanya uchaguzi wa mkuu unaofanyika mwakani. Tukiendelea hivi itakuwa ni taifa la ovyo, kwa sababu tunaweza kuongozwa na watu ambao hawawakilishi umma mpana wa Watanzania. Kingine cha tano ni kuendelea kuweka marufuku kuhojiwa kwa matokeo ya rais mahakamani inapotoka mamlaka ya mahakama ya kwamba chombo chenye maamuzi ya mwisho katika kutoa haki katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kumnyima fursa ya kuhoji mahakamani wananchi au wagombea ambao hawajaridhika na uchaguzi wa rais. Ni hiyo hiyo tunayosema kwamba kama kumekuwa na watu hawaridhiki, wadau hawaridhiki, wananchi hawajaridhika, alafu huyo rais anatangazwa tu ni rais, inakuwa ni rais ambayo ni matatizo. Ni kama kukosa amani nchini, ni amani hiyo ambayo inasababishwa na mtu kutangazwa tu ni rais, lakini kuna mambo makubwa ambayo yametokea kwenye huo uchaguzi ambayo ilihitaji mahakama iweze kuingilia ili kuleta amani katika nchi. Kwa hiyo na hilo tunasema kwamba linahitaji lifanyiwe kazi kabla ya uchaguzi mkuu unaofanyika mwakani. Serikali inatakiwa ilifanyie kazi kwa bidii ili kuondoa hiyo hali kwamba kama kuna tatizo, kazi ya mahakama iweze kushughulikia. Ya sita, tumebaini pia kwamba sheria hizo zimeendelea kuweka madaraka makubwa ya rais ya kuwa na mamlaka ya kinidhamu ya kuwaondoa makamishna kwenye tume, na kwamba hili ni tishio la uhuru wa tume ya uchaguzi. Tukimaanisha kwamba kama kuna tume imewekwa, watu wamewekwa kwenye tume, lakini rais ambaye pia ni mwanasiasa wa chama akiwa na mamlaka yale ya kwamba kama kuna mtu anaweza tu kumuondoa mtu kwa sababu yoyote ile, inaweza kuwa ni sababu labda ya kupendelea kwa upande wake, kupendelea labda chama chake au kujipendelea yeye mwenyewe. Hilo ni jambo ambalo litakuwa linaharibu uchaguzi na hilo halitaleta amani kwa wananchi. Kwa hiyo hilo ni jambo tunaliona kwamba pia kwenye hizo sheria ni udhaifu. Halafu udhaifu mwingine namba 7 ni tunausema kwamba ni mparaganyiko wa mchakato wa uchaguzi, kuwa na chaguzi tofauti, yani kuna uchaguzi ya maana nchini yatakayoweza kupatikana bila kugusa katiba. Na ndio sababu Jukwaa la Katiba kila wakati tunasema bila katiba mpya tutaendelea na matatizo yaliyopo, yawe ya uchaguzi na mambo mengine, kwa sababu hizi sheria zote zilizotungwa hapa hakuna hata moja imegusa kilichopo kwenye katiba. Na sisi tunasema msingi wa matatizo tulionayo katika taifa letu ni katiba ambayo haiko vizuri. Kwa hiyo matatizo makuu ya uchaguzi mzizi wake tunasema unatokana kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ambayo ndio tunaitumia sasa. Hivyo tunatoa wito kwa serikali kufanya jitihada za lazima kabisa kufanya marekebisho ya kisheria ya katiba ili kukidhi matarajio ya Watanzania ya kuwa na chaguzi ambazo ni huru na za haki na za kuaminika. Vile vile kulinda na kuhifadhi mshikamano na mtengamano wa kitaifa kwa kudumisha haki kwenye chaguzi zetu, kwani ushahidi unaonyesha kuwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimekumbwa au zimetumbukia kwenye migogoro Na machafuko kwa kiwango kikubwa, chanzo kilikuwa kinatokana na kutotenda haki au kutotendeka haki katika chaguzi za nchi hizo. Kwa hiyo na nchi yetu tunawaomba kabisa walioko serikalini wajue kwamba wana wajibu wa kuhakikisha wanafanya kila iwezekanalo kuhusiana na sheria ili nchi yetu twendako iweze kuwa inafanya chaguzi zake kwa uhuru na kwa uhaki na kwa uadilifu uliotukuka. Sisi Jukwaa la Katiba Tanzania na azaki zote za hapa Tanzania ambazo sote sisi ni asasi za kiraia, na sisi ambao hasa tunatekeleza huu mradi wa Uraia Wetu kama mnavyosema ulivyoandikwa hapo, ni mradi ambao unalenga ushiriki wa wananchi katika michakato ya kimaendeleo, kukuza uhuru wa kujieleza, kupata habari, kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kiraia na kukuza utawala wa kidemokrasia nchini. Mradi huu wa Uraia Wetu umefadhiliwa na Foundation for Civil Society na Umoja wa Ulaya. Jukwaa la Katiba Tanzania ikiwa ni miongoni mwa asasi za kiraia hapa nchini, imekuwa ikishiriki na kushirikishwa kutoa mchango wa maoni na mapendekezo kwa serikali na umma wa Tanzania kwa lengo la kusaidia kuboresha sera na sheria za nchi yetu. Jukwaa la Katiba Tanzania tunafanya utafiti na uchambuzi wa sera mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunatoa maoni na mapendekezo yaliyotokana na taarifa, uelewa sahihi na ushahidi katika kutafuta uchambuzi, ufumbuzi na changamoto za kisera hapa nchini. Tumemaliza na nawashukuru sana kwa kutusikiliza. Hilo ndo tamko letu. Asante sana. Ya maana nchini yatakayoweza kupatikana bila kugusa katiba. Na ndio sababu Jukwaa la Katiba kila wakati tunasema bila katiba mpya tutaendelea na matatizo yaliyopo, yawe ya uchaguzi na mambo mengine. Kwa sababu hizi sheria zote zilizotungwa hapa hakuna hata moja imegusa kilichopo kwenye katiba. Na sisi tunasema msingi wa matatizo tulionayo katika taifa letu ni katiba ambayo haiko vizuri. Kwa hiyo matatizo makuu ya uchaguzi mzizi wake tunasema unatokana kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 ambayo ndio tunaitumia sasa. Hivyo tunatoa wito kwa serikali kufanya jitihada za lazima kabisa kufanya marekebisho ya kisheria ya katiba ili kukidhi matarajio ya Watanzania ya kuwa na chaguzi ambazo ni huru na za haki na za kuaminika. Vile vile kulinda na kuhifadhi mshikamano na mtengamano wa kitaifa kwa kudumisha haki kwenye chaguzi zetu, kwani ushahidi unaonyesha kuwa nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimekumbwa au zimetumbukia kwenye migogoro na machafuko kwa kiwango kikubwa, chanzo kilikuwa kinatokana na kutotenda haki au kutotendeka haki katika chaguzi za nchi hizo. Kwa hiyo na nchi yetu tunawaomba kabisa walioko serikalini wajue kwamba wana wajibu wa kuhakikisha wanafanya kila iwezekanalo kuhusiana na sheria ili nchi yetu twendako iweze kuwa inafanya chaguzi zake kwa uhuru na kwa uhaki na kwa uadilifu uliotukuka. Sisi Jukwaa la Katiba Tanzania na azaki zote za hapa Tanzania ambazo sote sisi ni asasi za kiraia, na sisi ambao hasa tunatekeleza huu mradi wa Uraia Wetu kama mnavyosema ulivyoandikwa hapo, ni mradi ambao unalenga ushiriki wa wananchi katika michakato ya kimaendeleo, kukuza uhuru wa kujieleza, kupata habari, kushiriki kikamilifu kwenye masuala ya kiraia na kukuza utawala wa kidemokrasia nchini. Mradi huu wa Uraia Wetu umefadhiliwa na Foundation for Civil Society na Umoja wa Ulaya. Jukwaa la Katiba Tanzania ikiwa ni miongoni mwa asasi za kiraia hapa nchini, imekuwa ikishiriki na kushirikishwa kutoa mchango wa maoni na mapendekezo kwa serikali na umma wa Tanzania kwa lengo la kusaidia kuboresha sera na sheria za nchi yetu. Jukwaa la Katiba Tanzania tunafanya utafiti na uchambuzi wa sera mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunatoa maoni na mapendekezo yaliyotokana na taarifa, uelewa sahihi na ushahidi katika kutafuta uchambuzi, ufumbuzi na changamoto za kisera hapa nchini. Tumemaliza na nawashukuru sana kwa kutusikiliza.